Mchakato wa kushibishwa na Bwana. Nini maana ya shibe?
Kanyoo maana ena raposhi?
Mwaka wa shibe ni mwaka wa nini?
Kamaa olari le raposhi kalari lenyoo toi?
Shibe ndio nini?
Kamaa eraposhi kaenyoo?
Haleluya.
Amen.
Kushibishwa ni mchakato kutoka A, B hadi Z.
Aiteru tenabo metabaiki mwisho.
Sio jambo la kutokea, ni jambo la mipangilio.
Mee entoki naipang'u ake. Embae naata raruat.
Lakini kama una wito,
Kake tenemiata enkipototo lalashara nikingurani nikihoki ormusiki kola,
wapendwa, watakuchezea muziki hawa. Hawa. Nasema yeye wanasema
utawaangalia mpaka utasema hakuna hata mmoja ataenda mbinguni hapa.
merinyo bolo homara. Etiaka Yesu.
Yesu aliwaambia
Entudupoto enye.
ondokeni,
Amerolotu enkaji nemakayau Papa.
maana hakuna ajaye kwangu kama hajaguswa na Baba.
Kwa msinitishe.
Haya mekinture.
Ore ake pee kincho Enkai esiai.
Shika jirani yako, mwambie Mungu akikupatia kazi itakuwa kama hujafanya kazi hiyo.
Neeku enitu ias ina siai, nining oltau lino peerokonyi.
Utasikia moyo wako ukifinywa.
Maata nanu shida.
Mimi siko na shida.
Reverend wako hana shida.
Nemera revare lino.
Mchungaji hana shida.
Nemera laira lino.
Lakini kwako kumewaka.
Kake irowuaja teyie.
Unafinywa na Mungu.
Nekiroji Enkai,
Amu kitipikaki apa ine piintau.
kwa sababu uliwekwa nafasi hiyo ili utoe.
Uye kaba siye meloni lasarri lenkai nijoki Ya.
Ndugu zanguni, ni mitabu namna gani dhabihu ambazo Mungu ndiye anakuambia peleka au ndiye anakuambia kula?
Ya. You nitum hakika ajo etabaitie shumata atum hakika naikuna aja.
Wewe unataka uhakika gani tena kwamba watu hawa wamefika, wanaelekea mbinguni?
Lasarri lenye.
Wewe unataka upate uhakika gani kwamba dhabihu zao zimefika mbinguni namna gani?
Nameri siye lasarri ina sai kistarehe na nena.
Na hakuna dhabihu zinafaa kuliwa kistarehe kama hizo.
Maana sijakuomba, ni Mungu amekuambia toa.
Amuru aomonu angainigiria gatau au nanya amuru aomonu marama hashe hata pano
Leta. Sijakuomba. Kwa hiyo sitakushukuru hata kidogo. Sijakuomba na hujanipa kiurafiki.
amuru aomonu nilukindana onjere aikitumuno kineau.
Umefinywa ukatoa. Tejo ayieu esiai naa Enkai naisho.
Hebu sema nahitaji kazi ambayo napewa na Mungu.
Ayieu napuku kenya tenkurma.
Nataka nitokage shambani.
Ayieu namaitoki aaku enkurma.
Sitaki tena niwe shamba.
Ayieu naaku olaisiayiani tenkurma.
Nataka niwe mtumishi wa shamba.
Kwa hiyo sasa
Nataka ule na
Bwana asifiwe sana. Hata na anisa pi.
hata kanisa hili lote wote tukipokea wito wote, kwa kila mtu anakuwa na kazi anafanya.
Iniking'amu enkipototo. Pi. Metaa metii oltung'ani lemeeta esiai. Ntaho.
Simama,
Ore dia kila oltung'ani.
geuka, angalia kule, kila mtu,
Neeku nji kitiu tiatua Enkai.
wote tukawa hivi katika Mungu, wote eti tuko hivi katika Mungu.
Nji taaduo kitiu. Enkop king'orita.
Tunaangalia dunia, wote tunashambulia dunia, tunaishambulia dunia, kuondoa, kuwanyang'anya watu shetani, kuwaleta watu kwa Mungu.
Enkop king'arita. Enkop kigira aishambulia. Aoru oloirirua iltung'anak. Ayau iltung'anak enetii Enkai. Kaja sii ena esidano.
Kazi itakuwa uzuri
Teneeku ntabobo iltung'anak Enkai.
kama watu wa Mungu watakuwa Waislamu wanaomtumikia Mungu.
Osiai Olaitoriani. Etejo tejo Olaitoriani.
Yerusalemu Bwana, uniite na mimi katika ufalme wako.
Mpotoki sinanu tiatua enkitoria ino. Why?
Haya, mbele kanainito na iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Geuka ukae. Metaa nejia tenkarna e Yesu. Ekipoto taata Enkai tena tumo tenkarna e Yesu.
Mungu akuite leo kwa mkutano huu.
Metoning'o taata Enkai orkiyiai lino nikincho.
Mungu asikie leo kilio chako na akuite.
Nikincho taata Enkai toki tenkarna e Yesu.
Mungu akupe leo chochote kwa jina la Yesu.
Mambo ukae.
Tazama.
Kwa ufalme.
Na ore enkitoria.
Ndio maana sasa hivi hapa watumishi mnaweza kwenda kukaa.
Nejaba ore tajirene.
Mnaweza kwenda kukaa. Mungu atawabariki. Mungu awabariki. Mimi
Hebu sikiliza.
ni baba yako
Ara baba ilino.
na kulea tu
Aitubulu take.
kila ambaye Mungu ameweka ndani yako.
Na natipika Enkai atua iyie.
Ore pee ibulu Kazi yangu inakuwa ndogo sana.
Ukikua Neeku esiai ino kinyi oleng.
Kwenye kazi 100, 20 tu ndio ya kwangu.
Ore tiatua isiaitin 100 neeku 20 enkop ainei.
80 mnamaliza na Mungu.
Ore 80 neeku iyie ake oidipa Enkai.
Amekorera kino.
Maana sio mtoto tena.
Kanya makuduru mshirika na kanisa ndogo na karona ki.
Na ukiwa mshirika kanisani ambayo kazi yake ni kukaa tu.
Na kitu kingine ambacho nataka niseme,
Na ore enkae toki nayieu nalimu naa laisiayiak airorie peno.
na nitaongea na watumishi kidogo, wachungaji na viongozi.
Lairritak olarikok enining'oki.
Sikilizeni. Tumeagizwa kufanya.
Itanapaki yiok peyie kintaa.
Maana Mungu hataki watu ambao hawana kazi.
Amu meyieu Enkai iltung'anak lemeeta esiai.
Hataki.
Meyieu.
Maana Biblia inasema, sikieni hii.
Amu ejo Biblia enining'o ena.
Yesu alihurumia watu.
Ning'orie Yesu iltung'anak.
Akasema, mavuno,
Nejo sapuk enkisampuare.
shida nini?
Ajo shida.
Watenda kazi.
Kake kuti ilaisiayiak.
Akasemaje?
Nejo
Ombeni Bwana wa mavuno
entoomon olopeny enkisampuare
awapeleke watenda kazi shambani.
meyawa ilaisiayiak atua enkurma.
Unakumbuka wito wa huduma hii?
Idamumu enkipototo ena huduma.
Inasemaje?
Ejo
Nenda ukaninulie kizazi kitakachonitumikia.
tudumakaki nyoo? Nyo tudumakaki eishoi naisiai.
Wachungaji hasa wa KIM.
Lairritak naneng lena huduma.
Unajua na washirika tu kanisani umeanguka.
Yiolo ajo eneeku washirika kiata kanisa itabatate.
Kwa taratibu za Kilakuno.
Ore embarakinoto orkilakuno.
Ukiwa tu na washirika kanisani,
Eneeku washirika kiata kanisa itabatate.
wewe umeanguka. Ukiwa tu na washirika 100 kanisani,
Eneeku washirika 100 kiata.
ndio ni watakatifu, lakini hawana huduma, hawana kazi.
Isinyata kake meeta esiai naasita.
Umeanguka.
Itabatate.
Haupo miongoni mwa wachungaji waliokubali maono ya KIM, haupo.
Mitii metii esiana oolairritak oiruko nduat orkilakuno.
Hata jana niliongea kitu kwamba Ebeneza ni kitu muhimu sana kwetu,
Airoro ng'ole ake tene ajo ore Ebeneza naa entoki etipat oleng te yiok.
ambayo napaswa kila mchungaji ahamasishe watu wake vizuri.
Naa ishaakino kila olairrani peyie inosaki iltung'anak lenyenak esidai.
Kuna wachungaji tu amekuja ananyua begi lake anakuja Ebeneza.
Etii olairrani laa orbeki lenye duo inyewua Ebeneza.
Meyela atoka juko na kanisa.
Hajui kwamba kanisa litakujaje au nimefanya fanyaje wafanikiwe kwenda.
Kaja kuna bego. Yele ndio hilo.
Unajua unachokisema hapo?
Nabii Mikaia alimwambia Ahab,
Etii ake oloiboni Mikaia Ahab.
niliona wana wa Israeli wakitanga milima hadi kilima.
Adolita Israeli sardakakino endonyio metabaiki endonyio.
Bwana Mungu akaniambia, watu hawa wana kiongozi.
Naajoki Olaitoriani, ore kulo tung'anak eeta olarikoni.
Kake duo nkerra aisiku aiponu nkulie Ebeneza Jumatatu, neponu nkulie Jumanne, neponu enkae Jumamosi, nirrag enkae osoro.
Sasa kondoo ambao wengine wanakuja Ebeneza Jumatatu, wengine Jumanne, mwingine anakuja Jumamosi, wengine wanalala porini.
Kwa lugha rahisi, hiyo kanisa haina mchungaji.
Ore teleleki ae meeta ina kanisa olairrani.
Kwa lugha rahisi, nani kanisa?
Ore tenkutuk nalelek, kanisa hilo halina mchungaji.
Lazima mchungaji ajue usalama wa watu wake.
Lazima peeyiolou olairrani eseriani oltung'anak lenyenak.
Watu wangu wataendaje?
Ajo kaji ikunari iltung'anak lainei.
Nimeachaje watu?
Kamaa amu aituruko katung'ayie etiu aja?
Nimewekaje program kwa ajili ya watu?
Kaa barakinoto atipika ajo kaji ikununye?
Furaha ya kiongozi ni furaha, yani ni furaha ya watu wake.
Amu ore naa pee enchipai olarikoni naa enchipai oltung'anak lenyenak.
Yaani leo wanaorobeki.
Wewe ukikuta mzee tuna libeki anakuja.
Leo watajua wenyewe.
Ndata yelou entoki naas.
Arabawa nanu.
Mimi nimeshafika.
Leo ni nenga nkaya lumata.
Kuja kusikiliza Mungu wa mbinguni.
Kaya ero ramati.
Mungu ongea maana nimekuja.
Nisi kungara.
Watu kondoo wanatawanyika.
Anaimudi.
Mwingine anatokea pande hii, mwingine anatokea pande hii, mwingine anatokea pande hii.
Anaimudi. Anaimudi. Wacha tu mimi nikwambie.
Ndio maatoliki.
Wewe sio mchungaji.
Aimira lairrani.
Tena ufai.
Tena miti mirono.
Asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasemaje?
Keja Biblia etejo ore olchekut supat nitau enkishui enye tenkaraki enkerra.
Anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa ajili
Tenkaraki eno.
ila mnyang'anyi aonavyo mbwa mwitu
Kake ore olchekut oigero tenedol osuyiani nipir aing'uaa.
anakimbia kondoo. Shida kanaloru watajua wenyewe.
Shida ikija nejo nchoo inche nayiolo eniko.
Paja ndeme saini ya hii ufai.
Ata pesa yangu yote ndio ishi hapa. Mira toki.
Nikupe tu nyeupe leo.
Maihoo taata eibor.
Hapo haupo.
Mitii.
Wacha niwe Mikaia leo.
Nchoo taata mataa Mikaia.
Wacha niwe Mikaia kwako leo.
Nchoo mataa Mikaia teyie taata.
Hakujaji bila kujua watu wako wako.
Kaja doi inkununye miyiolo enikununye iltung'anak linonok.
Nataka tusome andiko moja liko hapa.
Ayieu nikisum orkigerot obo otii ene.
Kwa hiyo nataka ushike point.
Ayieu nimbung ena point.
Ufalme
Metaa ore enkitoria
ni kuajiriwa kuwa kupewa kazi katika ufalme wa Mungu.
naa peekinchori esiai tiatua enkitoria Enkai.
Kupewa kazi. Esiai ino oltung'ani likincho.
Kazi isiyotokana na mwanadamu.
Nenipa nikingwanareki.
Kama ukiacha unahukumiwa.
Na kuna sekta nyingi ndani ya huduma.
Na ore atua huduma netii sekitani kumok.
Hatuwezi kuombaomba.
Naa kiindim ataa kiomiomonisho ake.
Lazima Mungu ainue watu
Lazima peedumu Enkai iltung'anak
watakao jitoa kwa ajili ya huduma.
oitau ate tenkaraki huduma.
Amwidi na Enkai kewon.
Maana Mungu anajitosheleza.
Nihubiri kulie, nitau irkulie, nerany irkulie, neomoni irkulie, nerikisho irkulie, neutari irkulie, nitagoli irkulie, neduaki irkulie.
Wengine anahubiri, wengine wanatoa, wengine wanaimba, wengine waombe, wengine waongoze, wengine waelekeze, wengine watie moyo na wengine wakemee.
Nele toki.
Kitu gurudumu liende.
Neeku wewe nani?
Ukiuliza mtu wewe ni nani?
Mimi ni mojawapo wa jeshi la Mungu.
Nejo ara nanu obo lenjore Enkai.
Wewe sekta gani?
Tiang'asata ara olaranyani.
Mimi ni mwimbaji. Okay. Na wewe?
Okay, sawa. Oye, ara olalikioroni.
Mimi ni mhubiri. Na wewe?
Oye, ara olaitaunoni.
Mimi mtoaji. Na wewe?
Oye, ara olarikoni.
Mimi kiongozi. Na wewe?
Oye, ara oshemasi.
Mimi shemasi. Na wewe?
Oye, ara olautaroni.
Mimi mshauri. Na wewe?
Oreye, mwombaji.
Mimi muombaji. Na wewe?
Oye,
Muulize mtu, na wewe?
nkilikuana duo oltung'ani tiaki oye. Wewe.
Wengi hapa hawajui.
Meyiolo irkumok tene.
Wengi anajua tu ameokoka.
Ayiolo duo enkumoi ajo aitajeutuo.
Atakwambia haki ya Mungu.
Najo haki ya Mungu.
Nimeokoka.
Atajeuo.
Yesu ni Bwana.
Ore Yesu Olaitoriani.
Naenda mbinguni.
Aloito keper.
Hii ni vijana hapa.
Sio hapo ndio kuna shida.
Mlimo takino ina.
Na usikimbilie huko.
Irangai.
Wewe ni nani?
Ayela ajo
Najua kwamba umeokoka na unapenda Mungu na unasema unaenda mbinguni.
ninyor Enkai. Niloito shumata. Mee toonkejek epuoi.
Na bahati mbaya sio kwa miguu.
Ira ng'ae?
Wewe ni nani?
Ara ima. Neima enkilikuanita.
Eti mtu anasema mimi ni ima.
Ira ng'ae tena kiroria?
Who are you in this kingdom?
Ore ake peeku miyiolo atoolu ilo swali.
Na kama hujui kujibu swali hilo, wewe ni shamba.
Wewe shamba. Shamba.
Enkurma.
Yakona wewe ni shamba.
Ya kitu enkurma.
Wewe wewe shamba.
Si ushike yeye, mwambie ira nini?
Meruni ng'ura Enkai enkomono ino tena tumo.
Mungu asikie leo maombi yako kwa mkutano huu.
Metang'amai Enkai irkiyo linono.
Mungu apokee machozi yako.
Mikinchoo taata Enkai esiai.
Mungu akupatie kazi leo.
Milepunye taata Enkai enkarna ino.
Mungu ainue jina lako leo.
Karna e Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kuna watu wamekaa kuwa shamba miaka mingi hapa.
Yeti iltung'anak ototonio larin kumok tenaa kunkurma.
Wewe shemasi hapana.
Ira oshemasi aa.
Mwimbaji hapana.
Ira olaranyani aa.
Mhubiri hapana.
Ira olalikioroni aa.
Mchungaji hapana.
Ira emurasani aa.
Shemasi hapana.
Ira olarikoni aa.
Mtoaji hapana.
Ira olaitaunoni aa.
Nabii hapana.
Ira oloiboni aa.
Wewe ni hapana.
Metaa ira iyie hapana. Aira iyie ata.
Wewe ni hapana.
Tiaki oltung'ani aira iyie a.
Nejo kigerot.
Na maandiko yanasema katika mlima wa Bwana hupeanwa.
Ore oldonyio lolaitoriani kishoori. Poma
Wacha niwaambie,
Mikindim Enkai aitaraposho.
Mungu hawezi kukushibisha
Miata esiai niasita tenkiroria.
bila kuwa na kazi unafanya katika ufalme.
Mibooyo Enkai endaa pesho.
Mungu hapeani chakula cha bure.
Utaomba sana.
Yomonisho oleng.
Lakini kama kuna kitu unafanya na umepewa na Mungu na umekuwa mwaminifu kwa moyo wako wote, una haki zote ya kula vya Mungu.
Kake teneetae eniata entoki niasita naa Enkai nikinchoo nitaa asipani toltau lino pii, iyata sipat pii ninya Enkai.
Mathayo 20. Mathayo 20.
Mathayo 20. Mathayo mlango wa 20.
Pesa basi. Wewe ni ngajo ibaka iltung'anak lemeeta esiai.
Tusikilize kwamba Mungu anachukia watu wasio na kazi.
Twende mara moja.
Neno la Mungu lasema, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke
Aha. Aha. Ah. Ufalme wa Mungu umefananishwa na mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kutafuta wafanyakazi ili wapeleke shambani. Aha.
katika shamba lake la mizabibu.
Endelea.
Naye alipokwisha kupatana na
Ah.
wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu.
Aha. Aha.
Akatoka mnamo saa 3,
Wale wa kwanza aliajiri saa 1. Alafu aliporudi akarudi tena mara ya pili saa 3 kutafuta wengine. Endelea.
akatoka mnamo saa 3 akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi.
Aha. Ah. Naonane waliosimama sokoni wasiokuwa na nini? Na kazi.
Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu,
Acheni kusimama, nendeni kazini. Aha.
na iliyo haki nitawapa.
Aha. Akatoka tena saa 6 na saa 9.
Na saa 9, yani saa 9,
Alitoka saa 1, akatoka saa 3, akatoka saa 6, akatoka saa 9. Aha.
akafanya vile vile.
Aha.
Hata kama saa 11, hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama.
Ah. Aha.
Akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi?
Ahora. Mwambie jirani yako, mbona umesimama kutwa nzima
Ya
bila kazi?
miata esiai.
Hilo swali la Mungu.
Elo swali lenkai.
Kwa nini unasimama
Kanyoo piintasho
masaa 11 bila kazi?
isai 11 miata esiai?
Aha.
Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia na wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale,
Inatosha mpaka hapo. Inatosha mpaka hapo. Hebu angalia ufalme wa Mungu unapohangaika.
Ng'ura siiyie enkiroria Enkai eniko enenyamalu.
Kutoka saa ngapi?
Aiteru saa naja?
Saa 1 hadi saa ngapi?
Saa 1 mpaka saa naja?
Akitafuta nini?
Anyo ing'oritae?
Na aliuliza swali la ajabu sana.
Nikilikuanu swali lenking'asia oleng.
Kwa nini mmesimama?
Kanyoo pintasho?
Miaka 5 mmesimama.
Ilarin 5 aintaa ake?
Na nataka nikwambie, nikupe ufunuo ulioko hapa.
Naayieu naaliki embolunoto natii ene.
Metumoki Enkai atupuku saa 1,
Mungu hawezi kutoka saa 1 eti atoke saa 3 Atoke saa 6, atoke saa 9, atoke saa 11, alafu ashindwe kukuona, ni kwamba haupo.
nepuku saa 3, Nepuku saa 6, nepuku saa 9, nepuku saa 11, nikilaikino atadua. Aimitii. Aimitii.
Ni kwamba haupo.
Enitii.
Kama ungelikuwepo,
Eniking'ara saa 1,
kama saa 1 imekuponyoka, utakutwa saa 3.
nikinepuni te saa 3. Enimutie tukul, nikinepuni saa 6.
Kama umechelewa sana, utakutwa saa 6.
Enimutie tukul,
Kama umechelewa sana,
unaponea saa 9.
ni kitumi saa 9.
Enimudu enkila rekodi enkimutie,
Kama ulivunja rekodi ya kuchelewa 11 unakamatwa.
nikitahokuni saa 11. Alafu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana.
Nora Enkai ang naa Enkai enking'asia oleng.
Umewahi kuona mtu duniani anaajiri mtu jioni
Itadua taakata oltung'ani tenkop oajiri oltung'ani teipa naa saa nabo ake natelekua peeku kewarie,
ambaye imebaki saa 1 tu, alafu eti kwenye kulipwa yeye ndio wa kwanza kulipwa
alafu naa ore tialo elaata ilo tung'ani oledukuya peelaki.
na analipwa sawa na wale.
Naa elaki olekosiayio erisiore lekua. Ambia jirani yako uko wapi?
Mungu anahangaika hivi
Negira Enkai alilita aing'oru laasak lesiai naa nejia etiu ata ninye taata egira Enkai amanaa.
kutafuta wafanyakazi, na ndivyo ilivyo hata leo. Bwana anatembea. Egira taa Enkai alo.
Mungu anatembea hivyo.
Egira Enkai aim empolos inyi.
Mungu anapita katikati yetu.
Egira Enkai aing'aru oltung'ani otii.
Mungu anatafuta mtu anayesimama ambaye hana kazi.
Oltung'ani ogira aitashe lemeeta orkasi. Tejo Olaitoriani nele nanu.
Sema, ee Bwana, niko hapa.
Tejo Enkai ai nele nanu.
Mungu, niko hapa.
Niko hapa Bwana.
Aliye na Laitoriani.
Alafu Mungu anauliza swali, kwa nini usimame?
Nikilikuania Enkai. Nejo kanyoo piintasho?
Sasa mtu wa shirika wako wote miaka yako yote wamesimama,
Ainepu taduo washirika linono larin pii liata aigira ake aitasho.
alafu ndo unaanza kuona mchungaji akitaka wahubiri anaandika, akitaka waimbaji anaandika,
Tine taa nau olarrani eneyieu ilaranyak naa keanika. Ore ilalikiorok akeanika.
chochote unaandika,
Ore entoki pooki akimputi akeyie.
huwezi zalisha.
Miindim iyie aitibiru openy.
Sasa hivi na wengine mtu anashangaa, mtu aliuliza kwani amwalikake waimbaji?
Naing'asia yiok ina tung'anak ajo kanyoo peemintijing'u ntae ilaranyak?
Kanyoo wenu
Waje wafanye nini?
Yes, kolonyo.
Hawa wafanye nini?
Yeah. Hebu waimbaji njooni hapa.
Otu kulo aranyak ene pii.
Hata wale wengine waliorekodi rekodi huko njooni.
Eniyiolo akeyie ajo irikodio nitii inaalo wou wou.
Njoo. Njoo hapa na.
Wou enaalo.
Njoo.
Eniyiolo ajo iyata album wou ene.
Umerekodi kabisa njoo. Katangasa kuna rumaba janga siara mero likaiki bayo.
Kwani hawa walioko hapa wamepata nafasi tukawaleta wengine?
Yeah. Yeah. Yakin toro kalau di kalabi.
Kwani hawa tumewapa wote?
Yeah.
Wewe nani hata CD?
Hapo ndio laira.
Alafu na nyie wachungaji mko na dhambi.
Ya lele ngoki. Unavunja watu moyo. Unaenda kualika waimbaji waite wako ni elele.
Yaani wewe ndio yenye kulongana ilaranyak la boya na labaji.
Para ndio mwenye ni milioni. Enye ya kwa pale la do la graru.
Unaalika mtu akumpatia milioni 1 wakati kuna yuko hapa hata ana shida hapa.
Ya. Ni wo yo ndumo pokira la omide ba.
Alafu mnafanya mkutano wote wawili mnamaliza.
Ore ele naa esiai enegolu ninye ni ohor mchango pokira.
Na huyo hata mambo ya kiumana mnashirikiana kuchanga mchango wa kuendesha mkutano wote wawili.
Ya. Nana mentoki takata kaoru naduo ninto. Ya. Kai tata kiya laranyak abaji kulo. Kai kiya.
Sasa tuwapeleke waimbaji wapi wakati hao ni wengi namna hii?
Kai kiya.
Wapi sasa tuwapeleke wapi?
Taranya matejo. Taranya
Huyu hawajaimba wote angalau.
kwa sababu tunazalisha.
Ama ikintibiru tope.
Mungu awabariki. Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Mnyezo rami. Haya, Wahubiri waje hapa, wahubiri waje hapa.
Oru lalikiorok ene.
Wahubiri waje hapa.
Lalikiorok.
Nigega ntasabo kana na yaro Holland. Yeah. Sasa tusikilizane.
Mani corona.
Ena nyala rabal, ore nyamanu ro yoga ngasi ala rabal.
Yaani imekuwa ni vita sasa mpaka si tupate nafasi.
Ame ko ngintaro.
Maana mtupi tena nafasi.
Aja na ruma kasema areda.
Huo mkutano sasa ni kwamba nang'ang'ania kwa nguvu.
Maana nimesema nilore na ndio ndio.
Maana usipong'ang'ania utaweza kuondoka hapo hujafanya chochote.
Sasa wahubiri wote hawa.
Mara raje kwa lalikiorok abanji.
Kuna haja kwenda kuwazima mhubiri kutoka huku. Mingo la ndio simu na jogo ero.
Kwani unaenda kualika?
Basi basi. Basi. Basi mnagira na ndu. Gera jo. Oh, gera jo. Soko jo si, ka yi no bira. Ama le bero la joga ya she ho yo lo.
Tuinue sauti kumshukuru Mungu kutupatia watu.
Jaga ya sha mondo yo kipawani.
Mwambie Mungu asante maana umetupa vipawa.
Shamo ni yogi chombo yesi ai.
Asante kwa sababu umetuinulia vyombo vya kazi.
To yogi chombo yesi ai.
Umetupatia vyombo vya kazi. Yesu sana.
Kwa hiyo kama unataka kazi ya kuhubiri,
Arane ni yewe si ayelikioro.
wahubiri wapo.
Yela likioro.
Na nini?
Ore sintai.
Inabidi mhubiri kile ambacho ni cha Mungu.
Eyieu ntaa nilikio ina toki nara enenkai.
Msije mkaingiza moto wa kigeni madhabahuni.
Nemipuonunu ayau enkima omoni orperere.
Lazima muelewe misingi ya kile tunachokihubiri.
Lazima piiyiolou orkitamanyunoto lina nikiasita.
Sije mkaanza kuhubiri hapa kuuza machumvi
Nipuonunu aiteru elikioroto emirata oonchumbii onkariak
na masukari.
oosukarini.
Mwana ni mihejumi mibolo lugha. Yeah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuhubiri injili kamili.
Lazima peekiliki elikioroto kewon kamili.
Injili kamili. Injili bila maji.
Aliki elikioroto kewon.
Injili ya ukombozi.
Elikioroto enkordunoto.
Inueni mikono.
Elepie nkaik ino.
Baba, wabariki watu hawa. Bariki huduma zao. Watumie kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu. Amen. Mnaweza rudi, mnaweza rudi.
Debedebe ashkopi.
Mnaweza rudi. Mungu atawabariki. Amaro shokore kwa ligoroge.
Tupigie wahubiri makofi.
Haya. Kae Ebeneza na idima yehova na kwa esiai.
Ni Ebeneza ipi inaweza kuwapatia hawa watu wote nafasi?
Lakini maana yangu kufanya hivi
Kakore baada sana nilimoki.
nisikie. Kama wewe hilo miaka hiyo alongani.
Kaa mahali yako. Usikae mahali sio pako.
Mungu
Warakai.
anapoita watu na kuwapa watu kazi
Ore piipot iltung'anak. Nisho iltung'anak esiai.
ili atakapowabariki watu hawa
Aihoo peyie ore peemayian kulo tung'anak neeta entoki naas.
wawe na kitu ya kufanya. Sikilizeni.
Enining'oki.
Kila mmoja atashiba kulingana na majukumu ya kifalme.
Ore pooki ng'ae keraposho terisioroto osiaitin enkiroria.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu inua mikono hapo, sema nitashibishwa
Ilepie enkaina ino tejo aitaraposhi
kwa majukumu niliyopewa ya kifalme.
tesiai naihooki ena kiroria.
Nitafanikiwa.
Adupoyu,
Nitafanikiwa pale nitakapofanikisha
kadupoyu Metudupoyu enkitoria Enkai.
kusudi la ufalme wa Mungu. Hutabarikiwa nje ya mpango wa Mungu.
Mekimayiani tioriong' embarakinoto Enkai.
Watu wanataka kwamba ni mwaka wa shibe, wacha Bwana atushibishe.
Eyieu iltung'anak ore amu olari leraposho ele nejo nchoo itaraposh iyiook Enkai.
Swali pee
Swali ni kwamba ushibishwe ili
kufanya. Nataka bilioni 10 za nini?
iyieu milioni 10 peenyoo niasie nyoo?
Ya kufanya. Mungu hupeana mbegu kwa mkulima.
Ishooyo Enkai ilanterera tilounisho.
Na anasema
Nejo nji,
nguvu kwa ajili ya kazi.
ore engolon, etii engolon tenkaraki esiai.
Kisharuni yake mara na ngala gesia.
Uwezo na nguvu hutolewa kwa ajili ya kazi.
Omediesia.
Bila kazi,
Mungu anajenga ufalme.
enkitoria eherita Enkai, Mungu ajenge dunia.
Angekuwa anajenga dunia angetumia kina Bill Gates wenye mamilioni ya hela.
Tenelo naaji enkop eherita nata ilo Bill Gates poto oota mpisai.
Mungu hataachilia baraka
Meng'uki Enkai mayianat
mpaka pale utakaposimama wima
mpaka ometaba nintashe sidai tiatua enkipirta Enkai tenkishui ino.
kwenye kusudi la Mungu maishani mwako. Ndipo kila kitu kitakuwa ni.
Tine taa taata eleleku pooki toki.
Unataka ushibe na bado ufalme una shida.
Iyieu niraposho neton eeta enkitoria Enkai enyamali.
Jamani, maziwa, watu hunywa maziwa baada ya nini?
Ndugu zangu,
Ya malisho.
kewok iltung'anak kule enaa etaraposhote ntokitin.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Etii enkisiayiare nenitau.
Kuna huduma, kuna namna ambayo ukitumika,
Nejo keper etanare ele lee engarri,
mbingu inasema huyu anastahili gari, huyu mwanaume anastahili milioni 20, huyu mwanamke anastahili nyumba nzuri, huyu naye anastahili hii, huyu naye anastahili hii.
etanare ele lee milioni 20, etanare ele lee enkaji, etanare ele lee ena, etanare ele lee ena. Maana umeleta, umegusa.
Amutaporoyie.
Hello?
Amen.
Unataka uinuke?
Iyieu nilepu?
Inua kiwango cha kutumikia kusudi la Mungu maishani mwako.
Ilepunye sininye eroruata enkisiayiakinoto enkipirta Enkai tenkishui ino.
Tumika sana ili ubarikiwe sana.
Taasisho oleng pekimayiani oleng.
Sasa Biblia inasema Mungu alihangaika akitafuta watenda kazi wa shamba la mzabibu.
Ejo Biblia, etililita Enkai ing'oru ilaasak lesiai tiatua enkurma orsabibu.
Leo shehra.
Dunia imekaa wazi hivi.
Iwe ngai manake.
Mungu anataka watu.
Alafu unataka kuwa mshirika tu.
Na iyieu iyie nigira aton aaku ormushirika.
Na unataka bilioni 10 ule.
Niyieu naa iyieu milioni 10 ili piinya.
Na hiyo wewe barabarani.
Si unataka sasa ukawa mlevi?
Bilioni 10 ya kirunde mia la siaya ngai.
Ukipata bilioni 10 hapa na hujui kumtumikia Mungu, mambo mawili tu utafanya.
Aja kiasi. Nkituak pon.
Uongeze wanawake na unywe pombe.
Niok enaisho.
Metii enkae naasieki.
Ng'olole kai mpesa imisiai tenkai.
Mshike jirani yako mwambie, unapeleka wapi pesa wakati umtumikie Mungu, umtumikii Mungu?
Alang aing'uri Enkai. Toliki nejia aitang'ayia nanu.
Chakira aikirriwayie kiroi.
Katika ufalme tunabarikiwa kulingana na kazi.
Ore atua enkitoria emayian iyiook terisioroto esiai.
Halo, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ebara gororo.
Mmeshakasirika?
Ya. Bongo meresi ya rasa.
Mshike jirani yako mwambie, kwa hiyo fanya kazi ya Mungu ili Mungu akubariki.
Enkai. Peke mayian Enkai. Taasa esiai Enkai.
Mwambie fanya kazi ya Mungu ili Mungu akubariki.
Peke mayian Enkai. Sikia.
Nini ngo?
Na Mungu hutuongeza kulingana na kiwango cha kazi.
Eponaa yiok Enkai terisioroto eneba esiai.
Ebeneza hii inagharimu hela nyingi sana, lakini Mungu alitoa.
Ore ena Ebeneza igarimu mpisai kumok oleng kake itawuo Enkai.
Ebeneza ya mwaka kesho gharama itakuwa juu sana.
Ore Ebeneza elde ari eeku gharama sapuk oleng.
Hakuna Ebeneza tumewahi kushindwa,
Kake mekiata aikata Ebeneza nikitalaikinote.
maana Mungu yuko tayari kulinda mipaka ya ongezeko letu.
Amu etii Enkai tayari peyie errip irpolosien lemponari ang.